Dr. Pius Chaya atafuatana na Mheshimiwa Luhaga Mpina, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru sana kwa kunipa hii nafasi, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya hususan katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Lakini nimshukuru na niwashukuru wenye viti wa kamati, hususan mwenyekiti wa kamati ya kilimo na mifugo ambaye leo hii nitaenda kuchangia kwa taarifa yao ambayo wamewasilisha leo, ambayo imetupa sisi nafasi ya kuweza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaomba nianze na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wamechangia upande wa sekta ya kilimo, na hili nimekuwa nikilichangia sana. Kama kweli tunataka kuleta mapinduzi ya kilimo, kilimo cha Tanzania lazima tutilie mkazo sekta ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia trend ya financing ya sekta ya umwagiliaji kimsingi imeweza kukua hii ndani ya miaka miwili. Tulitoka bilioni 42 tukaenda mpaka bilioni 100, tupo almost bilioni 200 na kitu. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba ili hawa ndugu zetu wa Tume ya Umwagiliaji waweze kuwa na confidence ya kwamba sasa wanaendana na kilimo cha umwagiliaji chenye tija, wanahitaji at least bilioni 500 kwa mwaka ili waweze kufikia malengo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunasuasua kwenye swala la kutoa fedha kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kule katika jimbo la Manyoni Mashariki nina skimu nyingi. Na skimu moja ambayo ipo kwenye hata sera mbalimbali, lakini vile vile inakuwepo kila mwaka na kila tunapokuwa na uchaguzi inawekwa. Skimu ya Mbwasa, na bahati nzuri waziri anaifahamu. Lakini tuna skimu ya Udimaa, tuna skimu ya Msemembo Ngaiti, hata skimu ya Walaka. Hizi ni skimu ambazo ni muhimu sana kwa bonde la Ufa, lakini katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado hatuzitendei haki hizi skimu. Ukiacha kwamba serikali imeongeza bajeti kama nilivyotangulia kusema kutoka bilioni 42 imeenda zaidi ya bilioni 200, lakini bado tunakumbushwa kwamba ili angalau hizi skimu ziweze kuwa na tija, serikali lazima iwekeze angalau kuanzia bilioni 500. Ushauri wangu kwa serikali na kwa kamati, tunahitaji kuibana serikali, tunahitaji kuisimamia serikali kuhakikisha kwamba fedha zinapelekwa, lakini fedha zinatengwa ili watu wa Tume ya Umwagiliaji waweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nimpongeze sana waziri. Sasa hivi katika kila mkoa amepeleka magari, lakini ameajiri mameneja wa mkoa wa umwagiliaji. Na mimi kule Singida meneja wetu wa umwagiliaji kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Kila wakati unamuona anazunguka kwenye hizo skimu, anakutana na wakulima. Lakini bado tunahitaji kuhakikisha zile skimu tunaenda kuzitengeneza ili ziwe na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri, najua Mheshimiwa Waziri Basha yupo hapa, lakini naibu waziri yupo. Kwa kweli zile skimu za Manyoni zile nilizozisema, naomba tuwasaidie wakulima wangu. Mwaka huu hawajaweza kulima kabisa. Kwa mfano skimu ya Msemembo mwaka huu imechukuliwa na maji, hawajalima. Skimu ya Chikuyu hawajalima, skimu ya Udimaa hawajalima. Na wale watu wanategemea zaidi umwagiliaji ili waweze kulima kilimo cha mpunga. Eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ningependa kuchangia ni kuhusu mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naishukuru kamati. Kwenye upande wa mifugo wamekuja na proposal kwamba wanataka kuanzisha mamlaka ya kusimamia maendeleo ya mifugo Tanzania, Tanzania Livestock Development Authority. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja niwakumbushe mwaka 74 hayati Julius Kambarage Nyerere alianzisha mamlaka, ilikuwa Julai tarehe 30, aliasenti mamlaka ambayo ilikuwa inajulikana kama Tanzania Livestock Development Authority. Sasa nilitaka kujifunza kutoka kwa kamati na kutoka kwa serikali watuambie ni sheria ipi iliyofuta hii mamlaka, kwa sababu hii mamlaka ilianzishwa mwaka 74 na sheria yake ipo kwenye tovuti ya Bunge. Sasa ni sheria ipi iliifuta hii mamlaka na kwa nini hii mamlaka ilifutwa? Sasa hivi tunahitaji kuanzisha hii mamlaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja ya kuanzisha hii mamlaka na nina sababu nyingi za msingi. Ya kwanza, sekta ya mifugo kwa Tanzania ni mojawapo ya sekta ambazo ni muhimu sana.
Mimi natoka kwenye eneo la wafugaji. Upande tu wa minada, kwanza nishukuru sana serikali katika jimbo langu la Manyoni Mashariki pale Kintingu wamejenga mnada wa milioni 276. Ingawa bado kuna vitu vya kumalizia, kuna vyoo, kuna ofisi na vitu vingine, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile niwashukuru watendaji wa Wizara ya Mifugo, wamejenga mnada mkubwa pale. Lakini hivi vitu vinahitaji kuwa na mamlaka ambayo ingeweza kusimamia kama tulivyo na mamlaka zingine kama TARURA na TANROADS. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa mabwawa na malambo, wenzangu wameongelea hapa. Wakati wa kiangazi mifugo yetu inapata shida sana. Pale kwangu mimi kwa mfano katika jimbo la Manyoni Mashariki nina kijiji cha Heka na kata ya Heka ina mifugo mingi sana, lakini mwaka huu walikuwa na bwawa lao limechukuliwa lote na maji na mafuriko. Sasa hivi mifugo wanapata shida sana. Maeneo kama haya ndio ambayo sasa tunahitaji hii mamlaka ianzishwe ili iweze kuisaidia vizuri serikali katika kuhakikisha kwamba mabwawa lakini vile vile malambo yanapatikana. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu minada yetu. Hivi bado tunapeleka ng'ombe minadani, watu wanauza kwa kukisia ukubwa wa mfugo? Kweli ndio aina ya ufugaji ambao bado tunaenda nao Tanzania. Kwa nini tusije sasa na teknolojia tubadilike kutoka kukisia mfugo kwamba huyu ng'ombe anaweza akauzwa labda 500,000, 600,000? Kwa nini tusianzishe mfumo wa mizani? Mimi nadhani ni muda mwafaka sasa tunapofikiria kuja na hii mamlaka, tufikirie vile vile mamlaka ihakikishe inabadilisha aina ya minada yetu. Tunawanyonya wafugaji. Mfugaji ametunza mfugo miaka 8 anaenda kupewa shilingi 200,000 kwa sababu mtu anakisia tu, anaambia huyu ng'ombe wako huyu hana afya, huyu nitakupa 300,000, huyu nitakupa 400,000. Kwa hiyo ni eneo mojawapo ambalo nadhani linaweza likajustify vizuri kwa nini tunahitaji kuja na hii mamlaka. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la vituo vya kukusanyia maziwa. Mimi huwa najiuliza saa hizi kwa mfano masika, ukienda kwa Wasukuma kule watani zangu au Wamasai, hata sisi kule Wagogo na Wanyaturu, maziwa mengi sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna mfumo wa kukusanya maziwa na kuyauza. Tunawasaidiaje wafugaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, niliomba hilo nalo serikali ichukue.
Asante sana.
Baada ya kusema haya, naunga mkono hoja ya kamati na kushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Luhaga.